Watu wanaiba kwaya na watawekana miba tu hapo kwa kwaya. Iko hivyo. Watu ambao wanafanya ibada kanisani, utapata ya kwamba zile dhambi zile zile ambazo wanazitangaza ya kwamba hizi dhambi hazifai, utapata ya kwamba zinafanyika kwao. Kwa sababu gani? Soma andiko hiyo.
Kwa maana twajua ya kuwa torati asili yake ni ya rohoni,
Torati asili yake ni ya roho, na mimi
ya rohoni, bali mimi ni mtu wa mwilini, nimeuzwa chini ya dhambi,
nimeuzwa. Kumbe ukiwa mtu wa mwilini na sheria ni ya rohoni, unauzwa, unauzwa ili uweze kuwa mtu mtakatifu na uweze kutii sheria takatifu ambayo ni ya rohoni.
chini ya dhambi, chini ya dhambi.
Lazima uwe mtu wa rohoni ili utimize sheria za rohoni. Huwezi kutimiza sheria za rohoni wakati wewe ni mtu wa mwilini, iwezekani. 7:7 hapo hapo inasemaje?
Inasema, maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda.
Lile nilipendalo silitendi. Ndio naona watu wanachukia kuzini, lakini utapata ya kwamba mtu akishamaliza kuzini anajutia, nimefanya kosa. Ni kitu gani kilisababisha hakupata nguvu ya kujizuia kwenda kufanya tendo? Yesu anasema katika 5:28 kitabu cha Mathayo, anasema wachana na kuzini ya kwenda lodging. Kuna kuzini ya kutamani. Wanaume ambao wako mweki watafanyaje wasije wakatamani hao wanawake ambao hata kuvaa kwenyewe hawajui? Watafanyaje? Wanaume ambao wako mweki, sababu tunangojea twende mbinguni, hawa wanawake wako uchi, wamekataa hata kuvaa nguo, wameweka miili yao hadharani, tunaiona. Utafanyaje ili usije ukatamani hawa wanawake? Unaona utafanyaje? Utaenda kwa daktari ya kuduke sindano?
Inasema, mmesikia kwamba imenenwa,
Umesikia kwamba imenenwa usifanyeje?
usizini, usizini.
Alafu
Lakini mimi nawaambia, kila mtu atazamaye mwanamke kwa kumtamani, atazamaye mwanamke kwa kumtamani, atazamaye mwanamke kwa kumtamani, amekwisha kuzini naye moyoni mwake, kuzini naye
atanafanyaje? Anafanyaje? Atamekwisha na amemtamani kwa kumwangalia, lakini anahesabiwa amefanyaje?
kwa kumtazama, amezini.
Sasa hawa wanaume hawa tuwatoboe macho. Sasa ina maana tukipima hiyo kwa hiyo njia, tuseme vipofu peke yake ndio wanaweza kukosa kutamani wanawake ambao wako uchi hao. Hao wanawake ambao hata nguo kuvaa hawajui hao. Sasa hebu nisaidie Ayubu 30. Nafikiri ni mstari wa kwanza. Ayubu anasema nimeweka agano na macho yangu, ninawezaje kumtamani mwanamke? Sasa inawezekanaje tukafikia hiyo kiwango cha Ayubu? Ni njia gani? Biblia inasema tusipozaliwa mara ya pili haitawezekana. Wewe unafikiri kuna mtu anaenda kuzini, wakishamaliza kuzini wanalia ati wamesikia uchungu? Wanafikiri kuzini ni uchungu. Kuzini si uchungu, kuzini ni utamu. Lakini ni utamu kwa mtu wa mwilini. Ndio maana Paulo anasema lile ambalo ninalo lichukia, hilo ndilo ninalolifanya. Unajua, unaweza kuogelea kuua, kill. Biblia inasema usiue, don't kill. Kuua ni dhambi. Lakini Biblia hiyo hiyo inasema yeye amchukia ndugu yake. Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 15 inasema yeye amchukiaye ndugu yake ni muuaji, na wauaji hawana uzima wa milele. Kwa hiyo wacha kuogelea yule muuaji wa bunduki, wachana haya kwanza, wachana na Al-Shabaab. Wewe ogelea wewe muuaji wa kwanza, wewe uliye na shuki katika moyo wako juu ya mwenzako. Yesu anasema adui yako muombe, adui yako muombe. Yaani utafikaje wewe badala ya kuchukia adui uombee? Hiyo ndio kunaitwa kuokoka. Wacha na hii kile nimeokoka hizi ni Bwana, hiyo ni uongo. Hatunakuja hata unitolee ushuhuda, nimeokoka tangu ile siku tulikuwa hatujapatana, Yesu amenilinda. Hiyo ni yako hiyo. Kwenye umetoka hata sijui. Kile kiko kwa akili yako sijui.
Inatakikana wewe kile kinaweza kusema wewe umeokoka, usiniapie nitaona. Don't tell me. Ndio naona wanafunzi walipoenda Antiokia waliitwa Wakristo, hawakujiita, hawakusema sisi ni Wakristo tumekuja. Habari, waliitwa Wakristo na